Meya anakuwa mstahiki. Mheshimiwa mstahiki Meya, watendaji wanaoshughulikia michezo hapa Zanzibar pamoja na wageni waalikwa wote. Mimi kwa kweli leo nimefurahi kualikwa katika breakfast hii ambayo inaenda kuzungumzia michezo. Unajua watu wengi hawajui faida ya michezo. Mimi naitwa Hassan, ni naibu waziri wa afya au diaspora. Sasa ukiangalia nchi za wenzetu, michezo ndio zinazoitangaza nchi na michezo ndio inaoijulisha nchi katika international arenas, yani katika nyanja za kimataifa. Sasa mimi quote tu maneno ya Nelson Mandela alipofika Zanzibar kwa mara ya kwanza, alisema, "I have landed to motherland of East Africa and paradise of Africa, Zanzibar." Sio tumefahamu? Yani ametua motherland of East Africa, yani nchi mama ya Afrika Mashariki, lakini paradise of Africa. Yani paradise yote mnajua ya Afrika. Sasa uzuri wa nchi yetu na ubora wa nchi yetu kuna swala la michezo, kama tutajipanga vizuri, basi Zanzibar, hasa ukizingatia nchi yetu ni ya kitalii, basi itaweza kupiga hatua. That's number one point ambayo nataka kuiongea. I'll give you an example. Mimi hapo zamani wakati nipo Uingereza niliwahi kucheza rugby. Sasa nchi yetu ni ya kitalii, lakini bado hatuna. Sasa leo tunazungumzia investment katika swala zima la michezo. Halafu itizame nchi yetu jinsi ilivyo na maneno ya Mandela kwamba ni paradise of Africa. Sasa tunapozungumzia investment, kuna vitu, neno investment kwanza lazima kuna mambo mawili usiyasahau. La kwanza, kwa kizungu nitasema uwe na conducive environment, uwe na mazingira ya kuconduce, yani yana welcome mtu kuinvest, au wanasema in simple, uwe na friendly environment, mazingira ambayo yanaweza kumfanya mtu aje kufanya nini? Kuwekeza. Nchi yetu Zanzibar yenyewe tu by name and physical appearance, stability inamfanya mtu awekeze, lakini kazi tulionayo ni kuiweka ile miundombinu sasa ya watu waje kuwekeza katika swala zima la michezo. Mfano, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kama alivyosema Dr. Mwinyi alisema kwamba nitajitahidi kuhakikisha anaiona Zanzibar ina prosper katika michezo. Juzi nilipoalikwa pale, nilipoona kile kiwanja, alhamdulillah, sasa tunakwenda. Hata ukipita hapo Baraza la Wawakilishi zamani ndani ndani hapa na pahali wamejenga kiwanja, watu wamekitia waya, wanacheza usiku. Hata ukienda njia namba 7 kule kuna kiwanja, watu wanacheza usiku. Hiyo ni prosper, yani kuendelea kwa nchi katika swala la michezo. Ilikuwa tunacheza mchana tu. Nakumbuka Mheshimiwa Raza yeye aliweka kwetu Uzini kule akatutia mataa kidogo, tukawa tunacheza na usiku. Sasa hiyo ilikuwa kiwanja cha Amani tu na mataa yale, basi leo unaona tunavyoendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja na ile zana ya kutaka kuinua michezo Zanzibar. Lakini tuna jukumu kubwa la kuweza kuweka mazingira bora na rafiki. Tutaendelea kuweka kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais wetu, rugby watakuja kucheza hapa. Ile sports for economy, wanaita sports for economy. Sasa mimi ni naibu waziri wa afya, upande wangu ni afya. Sasa miundombinu gani kama sekta ya afya kuhakikisha kwamba tumeweka. Unajua mwana michezo kama alivyosema ule, nikaumia, ndege gani itanichukua? Kuna air ambulance Zanzibar itanifikisha angalau Afrika Kusini tu, kunistabilize kwanza, kunifikisha Afrika Kusini au nchi gani, kuhakikisha mguu wangu bado hajafanya nini au sijafa. Sasa nataka kuiambia kwamba Wizara ya Afya kupitia Mheshimiwa Rais wetu tumejipanga vizuri sana katika kuhakikisha anainua huduma ya afya Zanzibar. Na tuna quote maneno yake kwamba anasema yeye hawezi kufeli katika sekta ya afya, hasa kwa mashahidi. Sasa kusema kwamba kupande wizara ya afya sisi tumejipanga. Sasa hivi tunakwenda kuingia mikataba na kampuni mbalimbali, kwanza za kutoa inland services za ambulance. Ukiangalia ambulance zetu hizo unaweza kumkuta tumemchukua mtu yule anomhudumia mgonjwa yeye kakaa mbele, mgonjwa yuko nyuma peke yake, which is wrong. Lakini katika Ile azma ya rais ya kuhakikisha tuna huduma bora ya afya, tunakwenda ku outsource hata huduma ya ambulance, kwamba tunahakikisha tunakupeleka pahali ukiwa salama. Pale paramedics wanakufanyia zile huduma mama, zile huduma za mwanzo zote uzipate. Sasa hizo ndo zile tunaweka conducive environment za watu waje kuwekeza katika michezo. Kwa maana hiyo jipanga vizuri. Lakini pia kutakuwa kuna airlifting and airlifting ambulance. Umeumia haraka, maana michezo umekuja hapa, unaweza ukafikishwa Nairobi, Afrika Kusini, Dar es Salaam kwa muda mdogo. Sasa hiyo ndio miundombinu ambayo kwa upande wa Wizara ya Afya tunaojipanga. Lakini sio hiyo tu, kujenga mahospitali, unaona mahospitali yetu kuwa na wataalamu. Jana tulikuwa tunaangalia wataalamu tulionao, tuliangalia kuna wale maphysiology wale physio, kuna swala hili lazima tuwe nao wataalamu. Lakini orthopedics, masuala umeumia, nani ataweza kukuhudumia? Kwa hivyo zote hilo kuna swala letu la afya tunaliweka vizuri na tuko vizuri, tuko vizuri yani. Tunapiga wataalamu, tuko na mkataba na wa Cuba kutuletea wataalamu wa upande huo. Kwa nini nataka kusema kwamba kupitia serikali yetu ya awamu ya 8 inaongozwa Dr. Mwinyi, huu ndio wakati sasa. Ndio wakati kwamba michezo Zanzibar lazima improve. Rais wetu wenyewe ni mwanamichezo, kijana na yuko tayari. Waziri wetu wa habari, mwanamichezo, tumecheza wote tennis table miaka mingi mimi na yeye, na kama mnakumbuka 94 tulileta bingwa la tennis table la East Africa hapa, tulileta sisi, tumecheza volleyball, tuko vizuri. Sasa umefika wakati sasa wa Zanzibar kuhakikisha tunakwenda katika michezo. Kwa upande wa afya sisi tuko vizuri na tumejipanga. Tunaweza kumtolea huduma mtu yoyote. Ni muda mdogo tu. Sasa hii hospitali yetu ya Koveri tunajenga nyingine Binguni, tunajenga hospitali nyingine Lumumba, tunavunja Mnazi Mmoja, tunajenga hospitali iwe Kileo, kwamba hata mchezaji akitamani kuja kucheza Zanzibar asiwe na wasiwasi. Tangu anapoanza kufanya research, lazima maana yake mtu ni afya, ndio sio? Na michezo ni afya. Sasa mtu lazima awe na guarantee ya huduma ya afya ambayo ataipata Zanzibar. Kwa hiyo na I'd like to ensure kwamba tunapokwendea Zanzibar swala zima la afya linaendelea siku hadi siku, linakuwa improved. Kwa hivyo ni wakati sasa umefika wa watu wa michezo kuhamasisha zaidi na ili watu waje kuwekeza katika swala la michezo. Mpaka leo Zanzibar, sikufichi, hatuna the best sports academy. Umenifahamu eh? Zanzibar tumezungukwa na bahari. Lazima ilikuwa sisi tuongoze katika swala la swimming. Wale madivers, wale vijana wetu tu Forodhani tumewaona wale wanaopiga makachu. Lakini weka ipige kachu, mea kama kesho hujapelekwa ukakandwa. Yes. Lakini ukiangalia ule ni ujuzi. Vile vyote ni vipaji ambavyo tunahitaji kufanya nini? Kuviendeleza vipaji vile. Na vipaji vingi, unajua kuna siku moja kama mnakumbuka zilipozama boti walipelekwa maaskari wa KM. Lakini wakachukuliwa watoto tu wa kwetu Uroa wakazamia, wamekuja na watu. Vile vyote ni vipaji. Hata kuna swala zima la michezo, mfano Zanzibar, kama tutajiweka vizuri miundombinu, michezo yote ya kuogolea na uzuri wa nchi yetu lazima itafanyika wapi? Zanzibar. Lakini na sisi katika sekta ya afya tumejipanga vizuri katika kutoa huduma kama itatokezea any changamoto katika swala hilo. Kuna swala la afya na michezo, sisi sekta yetu tuna guarantee kwamba tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Si mbali kwamba Zanzibar haya mambo ya kwamba mtu labda apelekwe Dar es Salaam, apelekwe nani, apelekwe Nairobi, apelekwe Afrika Kusini, kwa tulivyojipanga unako sekta ya afya itakuwa ipo. Mara tu baada ya kumaliza hospitali ya Binguni itakuwa ni super specialty hospital. Kwa maana hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba lazima umefika wakati tuhamasishe. Brother kasema uzuri, kila siku tunaangalia haya, why not Malindi? Why not Kikwajuni? Why not Small Simba? Why not Ujamaa? Why not Usawa? Mimi nakumbuka kwa timu zetu hapa Amani Fresh, SLS, Usawa. Those are the teams. Miembeni, kwa Alas kaka yangu kule. Hizo ndo sasa kwa nini unajiuliza? Mimi kuna nyimbo naipenda sana. Kwa nini wao waweze, wao tu sisi tusiweze? Nani? Hakuna siwezekana. Mzee Karume kasema penda chako na sahau cha mwenzako, chako ni chako. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaitangaza katika swala la michezo, na inawezekana. Mimi nakumbuka hapa Miembeni ishachukua kombe la Tanzania. KM. Hizo timu ambazo zilikuwa zina popote Kenya leo kwala kwala. Hey, kwa hivyo upo uwezo wa kurudisha timu zetu, na sisi kwa upande wa afya tumejipanga vizuri na tuko vizuri, mimi naamini kufika. Sasa Mimi dada yangu Tabia tulipiga pale Aisalasi wakati ule table tennis, Mwalimu Hamisi alikuwa mwalimu mkuu na mwanasheria mkuu. Tulikuja na kombe sisi Zanzibar. Yuko kijana mmoja sijamuona siku nyingi, alikuwa anaitwa Luku. Alikuwa mzuri sana wa tennis table. Lakini vyote hivyo. Sasa inawezekana. Kidongo Chekundu pale wakati tunasoma tulianzisha michezo hii na tuliweza. Sasa mimi ninachokisema kwamba umefika wakati wa investment for sports, lakini kunahitaji conducive environment, kunahitaji friendly environment. Na kwa upande wetu Wizara ya Afya, alhamdulillah, kila uchao tunaendelea kuimprove health sector kwa Zanzibar, na rais wetu alhamdulillah amegarantii kwamba lazima Zanzibar kutakuwa na huduma bora ya afya, na nyote ni mashahidi, mnaona. Si mbali baada ya kutangaza tenda outsource, hakuna mtu atakwenda Mnazi Mmoja aseme kakosa dawa au hospitali yoyote kwa Zanzibar. Haitowezekana jambo hilo, halitowezekana. Na wala hakuna mtu atakwenda katika mahospitali yetu na vituo vya afya aseme nimekosa vipimo. Halitawezekana jambo hilo. Hiyo yote ni kuonesha utayari wa nchi wetu na Mheshimiwa Rais katika kuinua huduma bora ya afya kwa mtu yoyote. Wala hakuna mtu tutapotoa namba maalum atayopiga labda 444 baada ya dakika 10 kama ambulance itakuwa haijamfika, itakuwa lazima ambulance imemfika. Kama haijamfika ambulance ambayo kampuni tumeingia nayo mkataba, kama mimi ndo naibu waziri, hafai kufanya kazi na serikali ya Zanzibar kuhudumia wananchi wa Zanzibar, hawezi. Lazima baada ya dakika 15 ambulance iwe imefika. Lakini hakuna mtu pia atakwenda pale umkute mtendaji wa Wizara ya Afya anajeuri na hana heshima dhidi ya mgonjwa. Kunako biashara tunasema mteja ni mfalme. Kunako matibabu, mgonjwa ni binadamu, anahitaji msaada wa hali ya juu kabisa. Tunafahamu baadhi ya watendaji wetu ujeuri, kiburi tu kwa sababu Mungu kamjalia utibabu. Tunajaribu kuwapa semina na madarasa mbalimbali ili watoe huduma bora kama alivyoahidi rais wetu. Sasa kwa naibu, kama mimi ni naibu waziri wa afya, kwa upande wa afya tuna guarantee kwamba kuna swala zima la afya, kuna swala la michezo, tuko vizuri kwa mtu yoyote wa ndani na wa nje. Na naomba sana sana katika swala la michezo, mkurugenzi, michezo inaanza skuli. Zamani tulikuwa tuna umiseta, tuna kitu gani, tuna kitu gani, hata ukiumia wale mafisiotherapy wapo, wanakukanda, unapigwa madawa. Yote yale ni afya na michezo ni afya. Sasa yale yote michezo ianze maskuli, ili tujipange, anze maskuli, tuende ma sports academy mbalimbali ya kuweza kufundisha michezo. Hapa tutapata, tazama unaposema sports for economy, umesema hapa kuna mtu tayari anasomea sports doctor. Yani kuna kosa lazima la matibabu, utibabu wa kimichezo tu, tayari kule kuna hela. Kwa hivyo na sisi tunawahitaji. Sasa utakuta kila sekta inafaidika. Sekta ya afya inafaidika, mwananchi anafaidika, huyu anafaidika, na ajira zinakuwa created, zinazalika, zinazalisha wenyewe. Sasa tunachohitaji sasa ni kupull up our socks katika swala zima la kuweka miundombinu. Namshukuru dada yangu Mheshimiwa Tabia, she's doing a good job. Hatutaki tena kuona vile viwanja tulocheza sisi, na tumeanza pale Tumbaku. Humo una kisiki mara umetoka kuche. Muda umefika sasa. Muda umefika, na alhamdulillah rais wetu ameliona hilo na analifanyia kazi. Tumbaku bado pamezungushwa mabati, wale wasiopenda mabati, lakini likifunguliwa mabati Tumbaku, Tumbaku itakuwa sio Tumbaku ya jana, itakuwa Tumbaku ya leo inaongozwa Zanzibar na rais wa awamu ya 8 Dr. Mwinyi. Aliyesafiri miaka miwili iliyopita akija leo haijui tena Tumbaku. Uongo. Pamependeza. Na uzuri pale nimependa pamefanywa na makandarasi wetu wa ndani. Wala sio, which is very good. Hata tulikuwa na viwanja 15 20 vya aina ile itakuwaje? Mheshimiwa Tabia, unakumbuka tulipokwenda Arusha juzi kucheza na East Africa, unapewa ratiba yote. Maana yake tulicheza mabunge yote, unapewa ratiba viwanja vya maskuli tu. Viwanja vya maskuli viko vile, yani bomba kabisa vya maskuli. Kwa hivyo unaweza kuta tuko skuli gani? Arusha tu hiyo, tuko skuli fulani. Yaani unakuta viwanja vimekamilika, cha mpira, cha tennis, cha hichi ndani ya maskuli. Hayo ndio Mheshimiwa Rais anatuwekea, umeona. Kidongo Chekundu pale kwetu Mheshimiwa Tabia, tunataka tuone kiwanja kilichokuwa full cha mpira kimo, tennis kimo, ambayo kama pale Tumbaku. Mheshimiwa Rais wa Arandogo wa michezo unasikia hivyo ndivyo tunavyotaka, na Mheshimiwa Rais amekubali kulifanyia hivyo kwamba tuendelee. Sasa imefika wakati hiyo ndio sport invest. Wenyewe watu watavutika. Kwa kwanza tunasema wana viwanja vinavyokwenda na wakati.
Cha pili, je, huduma ya afya? Unajua kila mtu kabla hajaenda popote pa duniani lazima aangalie, mwenye akili lazima aangalie huduma ya afya ya pale ikoje. Na kwa upande wetu huduma ya afya iko very friendly, ina improve from every day. Kwa hiyo tuna guarantee katika swala hilo. Na huku Mheshimiwa Rais wetu tunaona jinsi gani alivyokuwa committed katika kuinua michezo, lakini bado umesema hizi figisu figisu za mambo sijui huyu hivi, too much no without no. I don't think kama sometimes healthy. Yaani kama ina faida katika swala zima la michezo, ndio inaua michezo. Mchezo hauwezi kuamuliwa mahakamani. Michezo inaamuliwa katika round table. That's a way of taking the sports forward. Lakini masuala ya kila siku tumeanza kugombana pahali hapo hapawezi kumea. Na nchi yetu kama tutajipanga vizuri, na rais wetu amekubali katika kuhakikisha kuiona Zanzibar ina prosper katika swala la michezo, basi yale aliyosema Mandela kwamba Paradise of Africa and Motherland of East Africa Zanzibar, kila mwanamichezo wa dunia Ronaldo atakuja hapa. Kwa sababu unaenda tu pale unagoma hoteli unakuta unaambiwa jana kaondoka Bill Gates hapa. Yes, bila watu kujua. Kwa sababu nchi yetu tayari Mwenyezi Mungu kaiumba iko vipi? Baada ya hayo nawashukuru sana, asante sana.